Mtazamaji wa Du TV, hapa nilipo ni sehemu ya ajali ambayo imetokea mapema asubuhi hapa leo, na ni basi aina la kampuni ya Upendo ambayo namba zake ni T543 CSF, ambako mpaka sasa ndio liko hapa katika sehemu ambayo inafahamika kama Mromboji, ambayo ajali imetokea ikiwa basi hili linatokea katika jiji la Mbeya. Lakini nataka nikupatie nafasi ya kuweza kuwasikiliza kwa watu ambao walikuwepo ndani ya gari hiyo hapo, wao wana ushuhuda halisi kwa jinsi gani ajali iliweza kutokea na kitu gani ambacho kiliweza kusababisha ajali hapa kutokea. Inavyoonekana kama liliama njia na kuweza kupoteza mwelekeo na halijagongana na gari ya aina yoyote ile. Lakini twende tukaangalie sababu kabisa nini kimesababisha ajali hii hapa, baada ya kuweza kuzungumza na wahusika ambao walikuwepo katika gari hii hapa. Baada ya kuelezea ni aina gari ya gari ambayo imeweza kupata ajali, hapa ni mbele yangu kama unavyotazama ile gari, lakini ipo pia na mtu ambaye alikuwa katika hilo gari ambaye alikuwa anasafiri kama abiria. Mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Pole sana na ajali.
Nashukuru Mwenyezi Mungu kutoka salama.
Majina yako ni nani?
Mimi naitwa Juma.
Juma nani?
Juma Magnus.
Bwana Juma, tueleze kwa upande wako, hii gari ilikuwa inatokea wapi? Na wewe ulipandia kutoka wapi?
Hii gari nimepandia kutoka stendi kuu Mbeya.
Ni Mbeya. Na gari ilikuwa inaanzia safari kutoka Mbeya.
Kutoka Mbeya.
Na ulikuwa unaelekea?
Nilikuwa naelekea Dar.
Na ni basi ambalo linaelekea Dar.
Ni basi na ambayo naelekea Dar.
Baada ya kutoka Mbeya safari ilikuwaje?
Kwa kweli tumetoka kule, dereva alikuwa na mwendo kasi sana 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 sana. Alipofika maeneo ya katikati hapa akawa na amelikwepa lori la kwanza na mbele kukawa hakuna gari jingine. Akarudi kwa haraka tena kwenye nafasi yake. Baada ya hapo ndo akatuambia kwamba jamani, tayari imeshatokea kuna ajali. Basi ndo yakaruka, sisi tukadondoka upande wa pili.
Kwa hiyo aliruka kabla gari hata haijadondoka chini likiwa barabarani.
Wakati ameshajua kabisa kwamba ndo nadondoka. Yeye ndo karuka.
Kuyumba ilianza kama dakika ngapi labda mlikaa kwenye gari mkiwa mnayumba?
Ni kama dakika mbili tu. Ni kama dakika mbili katua chini.
Yeah. So tatizo kubwa lilikuwa ni la mwendo kasi ambao alikuwa anautumia.
Mwendo kasi na vile vile na kuna wanaita spring bolt sijui ya kwenye gari, tairi za mbele ikawa imekatika. Ndio hilo tatizo nalo limechangia kizaidi ya kwa hapo.
Okay. Tukizungumzia labda katika hali ya mwendo kasi yenyewe, labda abiria walisha kulalamika tangu anaanza safari.
Kweli kuna wengine walikuwa wanagunia, ila isipokuwa kuna konda mwingine ambaye alikuwepo mbele, nafikiri ile ilikuwa ni wasiwasi kwamba itakuwaje kwaje huko mbele na nini. Kwa hiyo wamelalamika, walio wengi wamelalamika, lakini sio sana. Wengine walikuwa wamenyamaza kimya wakijua tu kwamba kwa sababu dereva yuko makini, ijapokuwa alikuwa anaongea na konda yake pembeni.
Na labda ulipata nafasi kuweza kujua alikuwa anaongea nini?
Kwa kweli sikupata mawasiliano kidogo niliyoweza kusikia, walikuwa wanawasiliana na watu waliotangulia mbele. Jamani, mko wapi? Kituo fulani kuna hali gani? Ndio hicho tu nilichosikia mimi.
Kwa alikuwa anaulizia kuhusiana na traffic.
Kuhusiana na trafiki yake.
Yeah. Labda hapo hapo wewe umeweza kujeruhiwa kidogo. Naona kidogo ukimtazama mtazamaji mguu wake kidogo umeweza kupata kidonda. Labda sehemu zingine ambazo unajisikia maumivu ni wapi?
Sana sana ni sehemu za mbavu na sehemu moja ya paja, lakini at least namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba niko vizuri.
Unajua ulikuwa kwenye gari, labda baada ya yeye kuruka mmeshuhudia labda amekimbilia wapi?
Kwa kweli hatujaweza kujua kwamba amekimbilia wapi, kwa sababu ndio yeye yani yeye alitangulia kuruka na ndio hili gari sasa ndio liko kwenye maeneo haya ndio linaburuzika kuja huku. Kwa hiyo tukashikia tu vumbi na wengine wanapiga kelele ndio na wengine wanavunja vioo, ndio tumeweza kutoka baadaye.
Kuna mtu yeyote ambaye ameweza kupoteza maisha?
Waliopoteza maisha ni wawili. Konda yule aliyekuwa akiongea na dereva na jamaa mwingine aliyopandia hapa nyuma kwa kituo kimoja wanaita kituo gani hapo? Ichimala. Huyo ndo aliyobanwa na gari kwa mwishoni. Ndio kapelekwa huko.
Watu wawili majeruhi
Majeruhi wamesema ni kama 11 hivi.
11. Baada ya kupata ajali, labda polisi kufika, msaada, mmeweza kupata msaada wa kwanza ulikuwa ni kina nani?
Kwanza ni wale ambao wamejeruhiwa ndio waliopelekwa haraka sana. Na tunawashukuru polisi wamefika na tumeweza kuongea nao.
Walifika mapema?
Wamefika mapema kabisa.
Ndio.
Kabla hata watu wengine hawajaweza kuja kujaribu kuokota vitu vingine, japo kumetokea vitu kama hivyo kwamba wengine wamechukua simu na nini, lakini tunamshukuru Mwenyezi Mungu na polisi waliofika hapa wameweza kutusaidia saidia kwa mara nyingine na kutusaidia kwamba kuna gari jingine linatoka huko Majinja kuja kutuchukua hapa kuelekea tena Dar.
Labda mnapata gari mbadala kuweza kuwapeleka Dar, wao ndio wanawasaidia katika malipo au nyie mnajitegemea?
Hapana, wanaotusaidia vile vile ni wale ambao wamekuja ambao wanashirikiana katika madereva kwenye ofisi zao za magari. Ndio wamekuja wanasaidiana kwamba kwa sababu mwenzao amepata matatizo kama haya, Basi wanatuchukua wanatupeleka kwenye magari yao mengine, tunasafisha tunaenda Dar. Mimi wito wangu kwa madereva wawe waangalifu, kwa sababu kwa hali kama hii hapa, kwanza mwendo kasi. Na vile vile wasipende sana kuchukulia kwamba kwa sababu wao wanajua kuendesha. Siku zote lami na haya magari ni machuma, na unapokuwa umebeba roho nyingi zilizojaa kwenye gari, mara nyingi ninachowashauri kwamba madereva wasichukulie tu kwamba ni sehemu tu ya kusema anaongea huku huku ameshika usukani, anampa simu huyu mara hivi, wanatuletea wanaleta matatizo makubwa. Kwa hiyo wawe makini na vyombo vya barabarani.
Asante sana. Kama ulivyokuwa unamsikiliza muhusika ambaye kapata ajali na ameweza kuumia mguu wake, lakini pia amesema ana maumivu sehemu za kiuno na gari yenyewe ndio hii hapa lakini mbele yangu hapa niko na Mtanzania mwingine ambaye yeye ni kati ya watu ambao walikuwa karibu sana na hii hapa ajali kama shuhuda. Mambo vipi?
Ah, safi tu ndugu yangu.
Kwa majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Abison Ndele.
Wewe ulikuwa unatokea wapi?
Ndele, yeah. Mimi nilikuwa nimetokea Mbeya na mimi ni agent wa Nganga. Kwa hiyo nilikuwa nyuma ya hii gari. Nilipofika hapo Mabadaga nikaambiwa Upendo imepata ajali.
Baada ya kufika hapa ni kitu gani ambacho umeweza kukigundua kama ni mtu ambaye una uzoefu sana katika barabara?
Hapa kwa jinsi nilivyoona na maelezo niliyopata kwa agent mwenzangu ambaye yeye yuko vizuri, ni kwamba inaonekana gari huko imetoka huku sasa inashuka kamlima haka. Yani ni kitu cha kuhisia kwamba kuna kitu inaonekana kilikuwa hakiko vizuri kwenye gari. Baadaye kwa sababu ukiangalia gari iko kwenye site yake. Umeona? Iko kwenye site yake na imepata ajali upande wake. Kwa hiyo sio kwamba alikuwa na overtake au la. Kwa hiyo yote hatujapata uhakika vizuri, lakini gari inaonekana iko upande wake na imeangukia upande wake. Ni kwamba kuna kitu kati ya mbele wanaita fundexel inaonekana ndio iliyopata hiyo. Unajua kuna vitu viwili, kuna kati ya dereva na abiria kwanza. Abiria walio wengi wanapendaga gari iwe inatembea, isiwe haitembei kitaratibu. Sasa hizi vizuia mwendo, vizuia kasi ni vingi sana barabarani. Kwa hiyo gari zinakuwa zinaenda taratibu. Lakini inapotokea ajali inaonekana kwamba gari ilikuwa inakimbia. Unaona? Lakini abiria huyo gari inapokuwa iko salama, hamna matatizo, gari anakuambia gari inanichelewesha sana. Umeona? Kwa hiyo kuna hayo mawili. Lakini mimi wito wangu mimi ni kwamba madereva nao sawa ndio wapunguze kasi. Hata askari na wenyewe wako vizuri katika hili swala la
Huyo ni kati ya mmoja ambaye yeye anafanya kazi za kusafiri na mabasi pamoja pia na kuweza kutafuta abiria, ambao kwa upande wake alikuwa na neno la kuweza kuzungumza, lakini kabla ya hapo alimsikiliza na kuweza kumtazama mmoja kati ya watu waliokuwa katika gari ile hapa la Upendo ambalo aliweza pia naye kupata ajali.